أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العلي العظيم. Katika kikao chetu hiki cha leo ambacho ni kikao cha darasa ya pili katika mlolongo wa darasa tulizoziita Wajue Mashia. Katika darasa hii ya pili napenda kukumbushia tuliyoyazungumza kwenye darsa ya kwanza. Katika darsa yetu ya kwanza tulizungumzia kuhusiana na aya ya 6 ya Suratul Maida, aya ambayo inasema: enyi mlioamini, pindi mnaposimama kuiendea swala, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye kongo mbili, na pakeni maji vichwa vyenu na miguu yenu mpaka kwenye nguyu mbili. Aya hii ya Suratul Maida, aya hii ya 6 ya Suratul Maida inafundisha wazi wazi ya kwamba miguu katika udhu inapakwa na wala haikoshwi. Lakini katika jambo la kushangaza ni kuwaona Waislamu wanapochukua udhu, miguu badala ya kuipaka kama wanavyopaka kichwa, wao miguu huiosha, wakati Qur'an imetangaza wazi wazi aya ya 6 ya Suratul Maida, Mwenyezi Mungu akitamka ya kwamba wamsahu biruusikum wa arjulakum, na pakeni maji vichwa vyenu na miguu yenu. Kwa hivyo aya inataja wazi wazi kwamba miguu inapakwa katika udhu. Lakini si hivyo tu, vile vile tunalo gurupu la masahaba ambao ni watu waliohafidhi sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa masahaba hawa wakubwa na wao vile vile wametamka ya kwamba miguu inapakwa katika udhu kama inavyosema Qur'an. Tatu, a'immatu ahli albayt, Maimamu katika kizazi cha Ahlul Bait alayhimussalam, akiwemo al-Imamu al-Baqir na al-Imamu Sadiq, wameubainisha udhu wa Mtume Muhammad, na katika udhu wa Mtume walioubainisha hawakuosha miguu, bali miguu miwili waliipaka. Lakini nukta ya nne vile vile ambayo tumeizungumza na umuhimu wake, ya kwamba hadithi ambazo zinafahamisha Mtume aliosha miguu, ndani yake kuna hadithi ambazo ni sahihi, lakini vile vile kuna nyingine ni dhaifu, bali hadithi dhaifu ni nyingi zaidi kuliko sahihi zinazosema kwamba Mtume ameosha mguu. Kwa hivyo kama tuna hadithi zinazosema Mtume alipaka mguu na tuna hadithi zinazosema Mtume ameosha mguu, ina maana hadithi za Mtume zina taarud, zinapingana. Zinapingana na nini? Zinapingana na aya ya Qur'an. Na wakati wowote tunapopata hadithi inapingana na Qur'an, inapingana na kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu, hadithi hiyo lazima itupwe na tuitumie nini? Tutumie Qur'an. Hadithi zinasema Mtume alikuwa anaosha mguu. Qur'ani inasema Mtume alikuwa, Qur'an inasema kupaka mguu. Kwa hivyo hapa kuna upinzani kati ya hadithi na kati ya nini? Ha? Na kati ya Qur'an. Kwa hivyo nini tunatanguliza? Tunatanguliza Qur'an na tunazitupa mbali hadithi. Nukta ya tano, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuamrisha katika hadithi ya vizito viwili ya kwamba tuwafuate Ahlul Bait, inni tarikum fikum athaqalain. Ametuamrisha kwamba tufuate vitu viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na Ahlul Bait. Ahlul Bait wao wametufunza ya kwamba miguu inapakwa katika udhu na wala haikoshwi. Na mwisho napenda nisome hadithi hii ya Ali, wa man iqtada fi dinihi bi Ali. Hadithi hii anaitaja Fakhru Razi, na yoyote mwenye kufuata dini yake Ali faqad ihtada, mtu huyo ameongoka. Wadalilu alayhi qawluhu Allahumma adri alhaqa ma aliyin haythu dar. Fakhru Razi, shekhe wa Kisuni, anasema yoyote atakayemfuata Ali, mtu huyo amefanyaje? Mtu huyo ameongoka. Na Ali alayhi salam, yeye alikuwa anapaka mguu na wala hakoshi mguu. Hizi ni baadhi ya mambo ambayo tumejaribu kuyagusia katika kikao chetu kilichopita. Lakini vile vile tumezungumza kule nukta ya kwanza, tukasema ya kwamba nukta ya kwanza, aya ya udhu ni aya muhkama, yani ni aya ambayo haina shaka, na ndiyo maana hata ukiichukua ukimwambia Mswahili yoyote aisome atafsiri wamsahu biruusikum wa arjulakum, atasema wamsahu maana yake ni pakeni vichwa na pakeni miguu. Nukta yetu ya pili ni bidayatul ikhtilaf. Tumezungumza vile vile ikhtilafu imeanza lini, yani lini kumetokea kwamba mguu unaoshwa na wengine mguu wanapaka. Huu mzozo wa miguu umeanza lini? Nukta yetu ya tatu tulizungumza ya kwamba alquranu huwa almuhaimin walmarjau alwahid inda ikhtilafi alathar. Qurani ndiyo tunayoirejea tunapoona hadithi zinapingana na Qurani. Nani wa kutegemea? La kutegemea ni Qurani tukufu. Nukta yetu ya nne ambayo ndiyo nukta ya kikao chetu ya darsa yetu ya leo, darsa yetu ya pili, tunasema hivi: Suratul Maida akhiru suratin nazalat. Suratul Maida akhiru suratin nazalat. Hii itakuwa ni nukta yetu ya nne ambayo tunaondokea leo.
Kwa hiyo nukta yetu ya nne ni Suratul Maida, akhiru suratin nazalat. Suratul Maida ndiyo sura ya mwisho iliyoshuka. Suratul Maida ndiyo sura ya mwisho iliyoshuka kwa Mtume, na hakuna aya yoyote ambayo imefutwa katika Suratul Maida. Ametoa Ahmad na Abu Ubaida ametaja fi fadailihi, Abu Ubaid fi fadailihi, na vile vile An-Nahas fi nasikhihi, wan-Nasai wa Ibn al-Mundhir wal-Hakim wa Ibn Mardawayhi wal-Baihaqi fi sunanihi. Hawa wote wametoa hadithi kutoka kwa Jubair ibn Nufair. Qal, anasema bwana huyu, hajajtu fadakhaltu ala Aisha faqalat li ya Jubairu taqra'u al-maidata qultu na'am faqalat ama innaha akhiru suratin nazalat fama wajadtum fiha min halalin fastahillu wama wajadtum fiha min haramin faharrimu. Tuko katika kuthibitisha ya kwamba Suratul Maida ndiyo sura ya mwisho iliyoshuka, ndiyo katika sura za mwisho, na kwamba hakuna aya iliyoshuka ikafuta aya iliyoko katika Suratul Maida. Jubair ibn Nufair anasema mimi nilihiji nikaingia kumsalimia Ummul Mu'minina Aisha, akaniuliza akaniambia, ya Jubair, hivi unaisoma Suratul Maida? Anasema nikamwambia ndiyo. Akasema Ummul Mu'minina Aisha ya kwamba Suratul Maida ndiyo sura ya mwisho kabisa iliyoshuka. Kwa hivyo halali yoyote mtakayoiona kwenye Suratul Maida basi ifanyieni kazi halali hiyo, na haramu yoyote mtakayoipata kwenye Suratul Maida basi ifanyeni kazi haramu hiyo. Suratul Maida anasema ndiyo sura ya mwisho kushuka. Kwa hivyo halali iliyopo katika Suratul Maida, haramu iliyopo katika Suratul Maida, hakuna aya nyingine iliyokuja kuzifuta halali hizo au haramu hizo. Kwa hivyo amri ya kupaka miguu, ya kupaka kichwa na kupaka miguu imekuja katika Suratul Maida ambayo ni sura ya mwisho, na hakuna aya nyingine iliyokuja kuifuta Suratul Maida au aya 6 ya Suratul Maida. Na huwezi ukasema kwamba kuna hadithi ya Mtume. La, tumesema ya kwamba aya na hadithi zinapopingana, zinapotaarad, basi aya inatangulizwa na hadithi inatupwa, haifanyiwi kazi. Sawa sawa. Vile vile ametaja Abu Ubaida kutoka kwa Dhamra ibn Hubaib na Atiya ibn Qais, wamesema qala Rasulullah almaidatu min akhiri alqurani tanzila faahillu halalaha wa harrimu haramaha. Anasema Mtume, Suratul Maida ni katika sura ya mwisho iliyoshuka katika Quran. Kwa hivyo halalisheni halali iliyoko katika Suratul Maida na haramisheni haramu iliyopo katika Suratul Maida. Yani halali yoyote iliyoko katika Suratul Maida hakuna aya wala hakuna maneno yoyote yanayoipinga halali hiyo. Haramu yoyote iliyopo katika Suratul Maida hakuna haramu wala hakuna halali yoyote inayofanyaje, inayoipinga haramu hiyo. Katika yaliyotajwa kwenye Suratul Maida ni kupaka mguu, wamsahu Biruusikum wa arjulakum, pakeni maji vichwa vyenu na miguu yenu. Kwa hivyo kama Suratul Maida ndiyo sura ya mwisho kushuka, Mtume anasema amri ziwe amri na makatazo yaliyopo katika Maida myafanyie kazi. Katika amri hizo ni kuupaka mguu katika udhu. Kwa hivyo tukipata hadithi au aya nyingine yoyote inasema kwamba mguu unaoshwa, Mtume anatoa maelekezo hiyo tuitupe, tusiifanyie kazi, kwa sababu Suratul Maida ndiyo sura ya mwisho iliyomshukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaendelea mbele. Vile vile Al-Faryabi na Abu Ubaida na Abd ibn Humaid na Ibn al-Mundhir na Abu Shaykh, hawa wote wamepokea kutoka kwa Maisara, anasema fil maidati 18 farida laysa fi suratin min alqurani ghayraha wa laysa fiha mansukh wa'udda minha au wa'adda minha wa idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Mabwana hawa wanasema katika Suratul Maida kuna fardhi 18. Katika fardhi hizo 18 ndani yake hazipo katika sura ya Qur'ani yoyote. Hizo fardhi 18 ziko tu katika Suratul Maida, na ndani yake hakuna aya yoyote iliyonasikhiwa au iliyofutwa. Akaanza kuzihisabu. Katika hisabu zake akahisabu na aya ya 6 ya Maida inayosema wamsahu biruusikum wa arjulakum, pakeni maji vichwa vyenu na miguu yenu. Kwa hivyo tukipata hadithi yoyote au Qur'ani nyingine inapingana, inasema mguu unaoshwa, hadithi inasema la, hii ndiyo sura ya mwisho kushuka, hakuna fardhi nyingine yoyote iliyoshuka baada ya fardhi hii. Ametoa Abu Daud na An-Nahas wote kutoka kwa An-Nasikh, kutoka kwenye kitabu cha An-Nasikh, kutoka kwa Abi Maisara Amri bin Sharahabil anasema lam yunsakh min al-maidati shay, hakuna aya yoyote iliyonasikhiwa kutoka kwenye Suratul Maida. Yani aya zote zilizoko katika Suratul Maida hazijanasihiwa, hazijafutwa, ziko salama na zinafanya kazi. Katika aya hizo ni aya ya udhu, wamsahu biruusikum wa arjulakum, na pakeni maji vichwa vyenu na miguu yenu. Na vile vile ametoa Abu Abd bin Humaid anasema qultu lilhasan nusikha min almaida. Bwana huyu Abd bin Humaid anasema nilimuuliza Hasan, nusikha min almaida, je, Suratul Maida kuna aya yoyote imenasikhiwa? Je, Suratul Maida, katika Suratul Maida kuna aya yoyote imefutwa? Katika aya hizo ni aya ya kukosha, ya kupaka mguu. Akasemaje? Qala la, akasema hapana. Kwa hivyo maneno haya niliyoyataja yanafahamisha ya kwamba Suratul Maida ndiyo sura ya mwisho kumshukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hakuna shaka wala hakuna wasiwasi wala mapungufu yoyote kuifanyia kazi Suratul Maida na aya zake zilizoko ndani yake, na hakuna Sura yoyote iliyoshuka baada yake kufuta aya zilizoko katika Suratul Maida. Kwa hivyo inabakia aya inayosema ya kwamba mguu unapakwa katika udhu, inabakia pale pale kwamba mguu unapakwa na wala hauoshwi, ima ni kwa kutumia Qur'ani, na kwamba hakuna aya ya Qur'an wala maneno ya Mtume yaliyokuja kuifuta sura hii ya Maida au aya ya 6 ya Suratul Maida. Na hadithi nyingi kutoka kwa aimmatu Ahlil Bait zimepokewa ya kwamba Suratul Maida ni sura ya mwisho kushuka na hakuna aya nyingine yoyote iliyoshuka au sura nyingine iliyoshuka baada ya Suratul Maida. Kwa hivyo huwezi ukang'ang'ania kuosha mguu katika udhu kwa kutumia hadithi za Mtume, kwamba kuna hadithi zinasema mguu unafanywaje? Mguu unaoshwa. Huwezi kuzing'ang'ania hadithi hizo kwa dalili mbili. Dalili ya kwanza, Qur'ani inasema mguu unapakwa. Sawa sawa, hii dalili ya kwanza. Kwa hiyo kama Qur'an inasema mguu unapakwa na hadithi inasema mguu unaoshwa, hapa hadithi inatupwa na inabakia Qur'an. Hii ya kwanza. Huwezi kusema kwamba kuna aya au kuna hadithi inayofahamisha au inayotaka mguu kufanyaje? Mguu kupakwa, mguu kuoshwa. Kwa nini? Kwa sababu aya ya 6 ya Suratul Maida ndiyo aya ya mwisho kumshukia Mtume. Kwa hivyo hakuna kilichokuja kuifuta aya inayosema kwamba mguu unapakwa. Namalizia vile vile nitaje maneno ya Muhammad ibn Mas'ud al-Ayyashi as-Samarkandi kwa isnadi yake, ananakili hadithi ya isnadi kutoka kwa Ali, anasema kana al-Qur'anu yansakhu ba'dahu ba'da, ilikuwa Qur'an inafuta baadhi yake kuifuta baadhi nyingine. Yani inashuka aya ya Qur'an, inakuja aya nyingine kufuta aya ya mwanzo. Wa innama yu'khadhu min amri rasulillah biakhiri, na hakika hapana vingine huchukuliwa amri ya mtume ile ya mwisho. Yani mtume akitoa maelekezo ya mwanzo alafu akatoa maelekezo ya pili, tunachukua maelekezo ya pili, tunaacha maelekezo ya mwanzo. Tukipata kuna maneno mawili ya mtume, neno moja linasema mguu unaoshwa, neno moja linasema mguu unapakwa. Likawa lililotangulia la kwanza ni mguu unafanywaje? Mguu unaoshwa. La pili likaja mguu unapakwa. Hili la kwanza la mtume tunaliacha, tunachukua la mtume la pili. Alafu anasema wa kana min akhiri ma nazala alayhi suratul Maida nasakhat ma qablaha walam yansakhaha shay. Na sura ya mwisho kabisa iliyoshuka ilikuwa ni suratul Maida, na hakukushuka sura nyingine yoyote iliyofuta amri na maelekezo yaliyopo katika suratul Maida. Na suratul Maida inasema ya kwamba mguu unapakwa na wala hauoshwi. Napenda vile vile nitaje hadithi ambayo ameitoa Sheikh Tusi kwa isnadi yake kutoka kwa Alimamu Sadiq na Alimamu Al-Baqir alayhim assalam, kutoka kwa Amiri al-Mu'minin Ali alayhi salam. Anasema Ali katika hadithi ndefu, wasabaqa alkitabu alkhuffain inma nazalat as-sura kabla an yuqbada bishahrain. Sayyidina Ali anasema masala ya kuosha au ya kupaka kwenye hofu mbili, hayo yametanguliwa, yameshuka kabla. Imeshuka Suratul Maida inayoonyesha kupaka mguu kwa miezi miwili baada ya kushuka masala yanayozungumza kuosha au kupaka hofu. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonyesha kwamba masala ya kuosha mguu au ya kupaka tu mguu ukiwa katika hofu baada ya kuosha, hayo ni masala yameondolewa na ni masala mansukha. Kwa hivyo Mpaka hapa ndugu zangu, tunabainishiwa au tunaelewa ya kwamba Qur'an imeeleza wazi wazi, pasi na kuficha, pasi na kwenda kinyume, ya kwamba mguu katika udhu unapakwa na wala hauoshwi, na kwamba aya ya 6 ya Suratul Maida ni katika aya ya mwisho au ni katika sura za mwisho zilizomshukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hatuwezi ima kurudi kwenye hadithi au kurudi kwenye aya ambayo inasema kuosha, kwa sababu Suratul Maida ilikuwa aya ya mwisho, ilikuwa sura ya mwisho, na aya ya 6 ya Suratul Maida ya kupakwa mguu ilikuwa vile vile ni aya ya mwisho ambayo inaelezea kuupaka mguu. Mwenyezi Mungu akitupa taufik, kwenye kikao chetu cha tatu tutaanza na nukta inayosema masdarul ikhtilaf, yani asili ya kupatikana Waislamu wanapaka na wengine wanaosha, wanategemea nini au kinachotegemezwa au kinachotegemewa ni kitu gani? Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki na tuweze kuifuata. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, na tuonyeshe batili tuitambue na utupe ujasiri wa kuweza kuyaepuka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.